Huu hapa msimamo mpya wa NBC Premier League mara tu baada ya michezo kadhaa ambayo tayari imeshakwisha kumalizika. Basi hapo katika msimamo huu wa NBC Premier League hadi hivi sasa ambapo Yanga wapo pale juu akiwa na alama 24. Hii ni kabla hawajacheza mchezo dhidi ya Azam FC ambao mchezo utachezwa dhidi ya Azam FC, ambapo baada ya hapo pia nitakupatia updates juu ya msimamo. Kikubwa bonyeza neno subscribe kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa. Kitu kingine cha muhimu ni kwamba Simba walimaliza mchezo wao na Mashujaa, kwa hivyo basi wako wamepata alama 3 mara tu ya kuweza kukamilika kwa mchezo waliomaliza dhidi ya kufunga bao moja dakika 96, dakika za jioni kabisa. Basi huu ndio msimamo ambapo kwa sasa Simba wapo nafasi ya pili wakifuatiwa na Mashujaa wakiwa na alama 22, ambapo wote wanalingana alama, ila kilichowafanya wawe hapo juu ni kutokana na magoli, ambapo wao wana mabao mengi wanawazidi Mashujaa kwa mabao. Kwa hivyo basi inatengeneza kitu kwamba waweze kuwa katika sehemu ya juu. Pia michezo wamelingana, wamecheza michezo 9 huku Yanga akiwa amecheza michezo 8 tu. Kinachofuata ni Azam ambao pia wapo nafasi ya 4. Nafasi ya 4 wapo Azam ambao wao pia wanaelekea mchezo wao wa 10, ambao mchezo wao wa 10 watacheza dhidi ya Yanga, Yanga wakiwa nao mchezo wa 8. Sasa Azam wako nafasi ya 4, wana point kuwa na alama 18, halafu wanaofuata ni Fountain Gate wenye alama 17, wengine ni KMC wenye alama 14, halafu Mashujaa wameweza kupoteza mchezo, kwa hivyo wanabaki pale pale nafasi ya 7 wakiwa na alama 13. Dodoma Jiji wana alama 13, wapo nafasi ya 8, Coastal Union nafasi ya 11, halafu Tabora United nafasi ya 10, wao wana alama 11 pia. Nafasi ya 11 ni JKT Tanzania wakiwa na alama 10, halafu Namungo wapo nafasi ya 12 wakiwa na alama 9, halafu Tanzania Prison wapo katika nafasi ya 13 wakiwa na alama 7, halafu Kagera Sugar nafasi ya 5 wakiwa na alama, nafasi ya 14 wakiwa na alama 5 tu. Halafu nafasi mbili za chini kabisa zinashikiliwa na Pamba Jiji ambao nafasi ya 15 wakiwa na alama 5, halafu 16 Ken Gold wakiwa na alama 5. Wote hao wapo nafasi ya chini kabisa, ambapo Pamba Jiji na Ken Gold wote wamecheza michezo 10, ambapo michezo 10 wote wamecheza. Kwa hivyo basi kinachofuatiwa hapa ni kusubiria tuweze kuona hadi hapo majira ya dirisha litakapofungwa, litapofunguliwa dirisha dogo, ambapo itakuwa ni mapumziko, vilabu viweze kujiandaa na kupokea silaha mpya katika hatua nyingine. Kwa hivyo tuweze kusubiria, mambo yanaendelea kuwa matamu. Sasa hapa tunapata kuona kwamba maji na unga vinajaribu kujichanganua, pia mafuta na maji vinajaribu kujichanganua, mambo yatakwenda vizuri baada ya ukusanyaji wa pointi. Mshindi, mambo ni mazuri. Kumbuka ligi ya NBC bado inaendelea, tazidi kupatia updates juu ya kile kinachoendelea.